Eric Production.
Siyelele mama, uhelele iyo. Siyelele mama, uhelele iyo. Siyelele mama, uhelele iyo. Siyelele mama, uhelele. Siyalila sechaba, dikgomo di fedile. Uhelele. Fedile le bo papa. Ba tshwaretswe dipasa. Uhelele. Setimela se ba tsere, ba feletse Johane. Uhelele. Basimane ba setsa helele. Fedile le bo papa.
Wewe vumilia tu kidogo kwa kweli.
Uhelele. Setimela se ba tsere, ba feletse Johane.
Bonsoir grand frère.
Ah, bonsoir mon cher.
Ah, vraiment samahani kia kusumbua leo.
Ah, karibu kwanza kwa nyumba usikie hayo kunisumbua.
Vraiment unisamee sana paske nilikuwa na hiyo ki ndakuta huko nalala njo maana ki mimi nakia kulomba msamaha vraiment unisaidie kumashauri.
Hakuna, usikie tu huru hapa nyumbani, ongea kama mtoto wa nyumba, ni ya maana sana.
Asante vraiment. Kuko jambo kidogo niko napenda nikwambie vraiment unisaidie kwa sana. Kizi niko hapa vraiment mimi nateseka sana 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 sana. Depuis que wazazi walikufa vraiment sio kama nitasema tena vraiment. Kila rafiki yangu maneza nisaidia vraiment ashanitupa. Kizi niko hapa nishakamata na madécision ya kusema kinende kwa ta frimason soit nende kwa ta criminel pourvu que nijiretrouve na mimi nionekane tena mbele ya batu. Alors sio kama unaweza nisaidia aye vraiment nishachoka kuchoka kuchoka kabisa.
Ah, mon cher, merci beaucoup kwanza nimekusikia nafurahi sana.
Ndio. Asante.
Na inakuwa ya maana sana watu kuongea. Ukijifungia kwa vitu nyingi utanaka mtu anakufa. Si unajua uko wewe peke na famille haizi omba na disparaître yote.
Yani,
Inaomba kunakuwa hata échantillon itasaidia famille. Alors si une fois unapotea, unasema unaenda kubile matua ile wa Freemason, déjà pale ni perdition. Si une fois wanakuomba kule mtu utapana mtu gani? Si wewe mtakufa déjà, sababu tunasikia kama watu wengi wanaenda wanakufa. Inaomba ugarde statut ya famille. Ile mapito watu wa mingi wamepitia na nimesikia kwa mingi sana, lakini kuna ndugu yangu naye pia alipitia ile même problème saa yako, lakini alijiconcentre sana kujitia kwa Mungu, na inapisha kuambia ukimzogelea na utasikia na utaona ke kuenda kule haina maana. Yeko ya maana sana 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 maisha yako, uweke ile jina familia, parce que mwanaume ni mti ya muhogo kwa tupanjo na utaka malgré que maisha mshakuwa ya ngufu, mais il faut espérer que itabadilikaka.
ndio.
Kama tumekia kwa responsable hivi, ni kusema tupitia mavitu ya mingi sana kama tumeshimama leo hivi, na mtu atakusaidia ni yule mwanisaidiaka tu, malgré que si kwa ya kanisa sana, mais ni kwa frère yangu kenda muona atakusaidia pia tena kupatia nguvu, na tutazidi kusaidiana mkazi ya kimaisha na ya kiroho.
Asante kabisa.
Ndiyo.
Unaweza mwona yeye basi.
Ule utafika tu nyumbani kwake, nitakupatia namba yake ili uweze kumpata vizuri, na najua ukifika kule utakuja kunielezea, kwa sababu leo nalikuwa na ile même decision sasa zako za kusema ni tafuta madawa, atafute wafumu naye ajulikane mumilie, akuwe na jina, lakini akiwa kutana sasa ameingia mbile, ameingia mambo ya Mungu, leo maisha yake kabisa iko na raha.
Ndio. Asante. Asante.
Hata kama alikuwa na wazazi ona wazazi, usijilinganishe na ile hatua, me uangalie tu conseil atakupatia ni ya maana sana. Vraiment usiogope, maisha iko mikono ya Mungu.
Amen.
Kama tunaishi si wote, ni kusema tudépendre na Mungu, haiko makili zetu. Vraiment, karibu sana nyumbani, usichoke kufika.
Asante.
Ah, kijana jambo. Habari ya siku.
Vizuri sana.
Unatutembelea.
Ndio.
Shukurani sana. Kama na wewe tunalibariki jina lako.
Umesema nyumba isiyofikisha na wageni haina baraka. Jioni ya leo umependa tena mtumishi wako ampokee mgeni. Baba, nampokea katika nyumba yangu na tena awe baraka katika nyumba yangu. Bwana, yote uliyomwandalia katika nyumba hii acha yapokee katika jina la Yesu Kristo, ameni. Kijana, unajua sisi watumishi wa Mungu tunaka tabia ya kuomba kila wakati na kila saha, kwa maana kwa kweli ukingo wa maisha yetu ni Mungu ndio anaufanya. Tumekutana na watu wengi ambao kabisa si watu wa kawaida, lakini wao walifikiri kwamba watafaulu kwetu kwa kututeka katika dawa mbalimbali, lakini wanapokuta nguvu za Mungu wanajiona waya bure. Ndio maana kila mtu ukikutana naye, mwanangu, na kushauri leo, mwambie tuombe. Hata barabarani mtu asikushike ovyo ovyo, mumekutana mahali fulani, mwambie kabla ya kufanya lolote, nataka kwanza tuombe. Asante. Sijui umetokea wapi na nini kimekuleta hapa jioni ya leo?
Asante. Kinanileta hapa kuja, nilifikia Grand Frere Dani.
Rafiki yangu Dani.
Asante.
Asante sana. Huyu ni rafiki yangu kabisa, namkumbuka.
Ndio,
Tumekuwa naye hata leo kanisani, maana leo ni siku ya Jumapili na nafikiri ulikuwa umefika nyumbani kwake.
ndio, ndio kabisa.
Ni sasa tu umepatoka. Alafu ni yeye aliyekuongoza hapa ama ulikuwa unapajua tayari?
Anipatia adresse epi nikikuya.
Asante sana.
Ndio,
Naamini ni Mungu ndiye ameruhusu ufike mahali hapa.
asante.
Basi una shida?
Ndio, nina shida mingi vraiment.
Shida gani kijana wangu?
Nashukuru kwanza kwa kunipokea. Shida ni mingi sana.
Shida.
Ndio.
Lakini ungeniambia, maana mahali umefika kuna njia. Unaamini hiyo? Si unajua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu?
Bo, najua siyaelewa kabisa.
Alafu
Naomba nitafsirie vizuri kabisa.
haujaelewa umefikiwa na nini basi?
Siyaelewa. Maisha.
Habari ya mama kwanja nyumbani. Una wazazi?
Wazazi walishafariki wote kabisa.
Wazazi wako wameshafariki, lakini usiwe na hoga. Kuna mzazi wa mayatima anaitwa Mungu. Unaamini ni mzazi wako?
Naamini kabisa.
Asante. So nini kimekusumbua muda mrefu? Kwa maana najua kama umeongozwa mahali hapa, kuna mambo unaweza kuwa nayo ambayo yanakusumbua na kupatia muda wa kujieleza, na ninakuomba usifiche hata moja, maana Mungu ananionyesha kwako hakika unaugua kabisa. Umepitia vipindi vigumu sana ambavyo hata leo haujielewi na una mawazo mabaya katika kichwa chako sasa. Kweli bongo?
Ni kweli.
Basi jieleze kidogo basi nikusikie.
Wazazi walipofariki, nilikuwa na baba na mama, wote wakafariki. Nikajikuta nabaki mimi peke yake. Najiuliza nifanye nini? Nikipata maidée mingi nasema niende kwa criminel.
Wewe
Ndio. Nasema niende kwa shida.
alafu wewe unafurahia hali ambayo tunapitia kukatwa na mipanga. Umetaka ujiunge na hao watu kwa sababu ya shida.
Ndio kabisa. Ndio, shida inapita mingi sana.
Aha, endelea basi.
Na ndugu mwaneza nisaidia alinitupa.
Rafiki yako ama ndugu yako umezaliwa naye damu ni damu.
Rafiki yangu mtu nafika naye kunyumba vraiment ananitupa.
No, hiyo ni mtoto wangu, acha nikuambie tu.
Wazazi pia wananitupa, wazazi wa ndugu wa wazazi yangu pia wananitupa.
Sikiliza nikuambie, nikutie moyo.
Ndio, ndio,
Katika ulimwengu huu wanadamu wanaweza wakakukataa, maana hakuna mtu yeyote yule anaweza kubali kubaki pembeni yako kama hakuna kitu ambacho anapata kwako. Alafu wengi wanaweza kukupenda ukiwa na wazazi, na wanaweza kukupenda wakati una kitu katika mkono wako, lakini ukijikuta unabaki yatima, wazazi hawako tena na hauna kitu mkononi mwako, ni kawaida wanadamu wakukimbie, kwa maana upendo wa mwanadamu una mwisho. Lakini acha nikwambie, kuna mtu anakupenda zaidi ya hao wote. Basi najua kwamba leo utapata suluhisho kwa mawazo yako. Alafu umefikiria tu kwenda jiunga na hao maadui porini. Maana na pia hata mimi mwenyewe unavyoniona hapa, unaniona si leo, unaniona kama mimi mtumishi wa Mungu kanisani na heshima ninazo leo, lakini hizi heshima sijazaliwa nazo.
ndio, nakuona kabisa.
Nilipokuwa kijana wa umri wa miaka 16, hii mawazo ambayo wewe unakuwa nayo leo yalikuwa yamefika kichwani mwangu. Hata huyu ndugu yangu Daniel ambaye amekuongoza mahali hapa, kuna siku nilimweleza nikasema, ndugu yangu, nachoka na dunia kabisa, na sasa nataka nifanye mambo ambayo yatashangaza hata familia yangu. Nikamwambia nimeona tu mimi niende kwa mganga, hata wakiniomba wazazi wangu tayari Nitawatoa. Lakini nilikuwa nimeona kwamba hata niende Freemason. Nafikiri kwamba wao hujawahi sema mambo kama na haya.
Nimesema ile yote kabisa.
Umeamua kwenda Freemason?
Kabisa, sikukuwa tena kusema ninaweza rudia nyuma na nimeamua tu vile kabisa.
Pole sana. Unaimuona hapa alikuwa na akili kama zako.
Ndio.
Hata mimi nilifikia kiwakati nikasema basi nimechoka na dunia, lazima niende Freemason. Lakini nilikuwa pia na rafiki yangu ambaye alikuwa amempokea Kristo, akanishawishi akasema, ndugu yangu, hata utaenda Freemason, wewe umezaliwa katika familia lakini kia msingi kia wapi ambacho umeona wewe kuitoa maisha yako na alafu historia yako ishie hapo? Ni kama wewe, si umeniambia una wazazi.
Ndio.
Sasa ukienda leo Freemason alafu ukufe, wakutoe kafara, wewe umekufa, nani ataendelesha historia ya familia yako?
Niliamua kwenda kule kuangalia warafiki wananitupa.
Warafiki wanakutupa.
Ndio. Na ndugu za baba zangu wananitupa pia.
Lakini sikia, aha, usijali.
Nakosa kama nifeye nini. Ndio.
Ulipotembelea marafiki zako kuwaomba shauri kwa ile jambo, walikushauri nini?
Bon, ba mingi vraiment walikuwa wananishauri na nilipata tu mumoya mwananiongoza kwako, na ndio maana nilikuya kwako.
Alafu walikuwa wanasema tu wenda Freemason.
Walikuwa nani donc hapakuwa na hiyo hata na valeur yangu. Walikuwa napenda tu hata niende kwa Freemason nikufe, histoire ishie tu kule. Histoire ya familia yetu ishie kule vraiment. Mimi nilipata grade animo na niongoza kwako na niambia ki inomba nifungule familia yetu kwa kabambi sana, ndio maana mimi nakia kwako leo. Unifungulie ile mibaraka yote iko nyuma yangu kabisa. Juu nilikuwa nanishamua niende ku Freemason sote niende kwa nakata makichwa za watu juu na mimi nikuwe mtu nionekane leo. Ndio.
Alafu tunahangaika na kununa kusema kwamba hao majambazi wanaokuwa katika mashamba wametokea katika nchi za nje, alafu ni watoto wetu tu.
Ndio. Ndio, na mimi nitaka jiunga sana kabisa.
Angalia hata wewe kabisa ungejiunga na hao watu, ni wewe ungekuwa unakata tu ndugu zako.
Ndio.
Pole sana.
Ndio.
Lakini acha tusome shairi moja katika maandiko matakatifu.
Asante.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha kile cha Zaburi sura yake ya kwanza kuanzia kwa ule mstari wa kwanza mpaka pale kwa mpili na watatu.
Ndio.
Unasikia neno?
Nasikia kabisa.
Ninafahamu kwamba umepata bahati ya kusoma, lakini mimi sijasoma tu.
Ndio. Ndio.
Mungu amenipatia neema kupitia Roho Mtakatifu, hata Kifaransa nisome. Ile neno ambalo mtume ambalo mtu wa Mungu ameandika Daudi, anasema heri mtu yule asiyeketi katika shauri la waovu, asiyeketi barazani mwao wenye dhambi, ambaye anapata furaha yake katika Bwana. Unajua kipindi umefikia leo wewe ni kipindi kile ambacho unatafuta shauri huku na kule upate msaada.